Na mtazamaji, sasa kufuatia matukio ya hapo jana na hayo malalamishi kutoka kwa mrengo wa upinzani, tunaungana naye mwanahabari wetu Laban Shaban. Familia ya mtu mmoja anayedaiwa kufariki kutokana na vurugu hizo zilizotokewa katika eneo hilo la Kitengela, kaunti ya Kajiado hapo jana jioni zimekita kambi katika makafani ya City. Mtazamaji, kijana kwa jina Vincent Ayomo mwenye umri wa miaka 28 alifariki jioni katika patashika kati ya wakazi na maafisa wa polisi. Tuvuke huko moja kwa moja tusikize wanachokisema.
Na askari akivuka barabara akitoka kazi. After hapo tukamtafuta kwa mochari karibu, hatukumpata. Tukaambiwa tukuje City Mortuary tumwangalie. Tumekuja, tumeconfirm, tumepata ako.
Ni Kitengela.
E, alikuwa Kitengela.
Mumemwona kabisa mkatambua ni jamaa yenu. Hebu tuambie mmempata katika hali gani? Je, madai kwamba amepigwa risasi?
E, amepigwa risasi imeingilia kwa macho ikatokea nyuma.
Hii simu uliipata kutoka kwa nani? Mwenye alikuambia kwamba bwana yako?
Alikuwa rafiki yake mwenye anafanya naye kazi, anaitwa Peter Oluoch.
So sasa zungumza kwa mapana tu, simu ilitoka kwa nani, saa ngapi, mlikuwa mnafanya nini mpaka vile mmefika?
Okay, nilikuwa kwa nyumba masaa ya saa 12 nikapigiwa simu na rafiki ya bwanangu akaniambia bwanangu amepigwa risasi akivuka barabara kutoka kazi. Kumuuliza akaniambia hajamuona, ndiye anaenda kumuona. Kufika leo ikabidi tumtafute kwa mochari iko karibu Kitengela, hatukumpata, ikabidi tukuje City Mortuary tukaconfirm tukampata. Tumpata amepigwa risasi kwa jicho imetokea nyuma.
Poleni sana. Kwa hiyo tuongee pia na ndugu yake. Ndugu, nafikiri unaweza tujitambulishe.
Mimi kwa jina naitwa Moses Ayomo. Huyu ndugu yangu jana mimi nilikuwa nimesikia siwezi fanya kazi, nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikakaa kwa nyumba, nikashindwa na kazi. Sasa mimi nikaambia jamaa, chukua hiyo pikipiki uende utumie, mimi siwezi fanya kazi. Nikarudi tena nikalala. Kulala kufika saa 12:30 nasikia simu inaniamsha, nikapigiwa simu. Nilipigiwa simu na ndugu ya kijana ya ndugu yangu mkubwa ako kule Nyakach. Sasa nikaangalia nikaona ni Omondi, nikachukua simu, ananiuliza, "Moses, habari ya leo baba?" Nikamwambia niko poa. "Umesikia kitu imetokea?" Nikamwambia mimi sijasikia. "Na uko wapi?" Nikamwambia niko kwa nyumba nimelala kutoka asubuhi, mimi nalala. Akaniambia, "Oh, Vincent amepigwa risasi." Nikamuuliza, "Umejuaje?" Akaniambia naye pia amepigiwa simu. Nikashtuka nikaamka. Kuamka ya pili nikapigiwa simu tena. Kupigiwa simu nikapigiwa simu na kijana anaitwa Geoffrey. Geoffrey akanipigia simu. Akaniambia ndugu yangu amepigwa risasi. Sasa hiyo bado nasikia marisasi ma bullet zinalia huko kwa barabara. Bado zinalia, nilienda mpaka ililia mpaka saa 3. Sasa mimi dakika kidogo tena napigiwa simu tena na Lawrence. Lawrence ananiambia amepigwa macho na ikatokea nyuma. Yenyewe kweli kuja kuangalia naona ni kweli alipigwa hivyo. Sasa mimi nikajaribu kutoka kuja kwenda barabarani nikakuta nilitoka kitu saa 3 nikasikia sasa kumetulia, nikakuta sasa wewe si kumuona, ikabidi sasa nirudi kwa nyumba. Nikarudi kwa nyumba sasa ndio tumeamka asubuhi, ikabidi tuende tuanze kumtafuta mwili wake ilipelekwa wapi. Ndio sasa nikaenda garage, hawa wenzake wanafanya naye kazi. Sasa kufika garage ndio sasa tukapanga tukuje tu, kwanza tumeenda road block, tukaambia tukuje hapa, mwili yake iko hapa. Sasa ndio tumekuja huku tukapata mwili yake kweli iko hapa. Anaitwa Vincent Ayomo.
Ayomo.
Ayoma, eh. Vincent Ayoma.
Na ule ndugu yake ambaye alimpigia simu
Yule mwenye alipiga simu.
Ako hapa.
Hiyo ni sauti ya familia ya mmoja ambaye inadaiwa walipigwa risasi katika purukushani ambazo zilishuhudiwa katika eneo la Kitengela wakati wa mkutano.
Ambao uliandaliwa na Edwin Sifuna ambaye ni katibu wa chama cha ODM. Baadaye polisi walirusha vitoza machozi na pakawa na patashika. Kukawa na ripoti kwamba watu kadhaa wamejeruhiwa na wengine kufariki. Hiki ndio kisa cha kwanza ambacho tumeweza kubaini na kuthibitisha kwamba mmoja amefariki. Palikuwa na ripoti kwamba wawili wamefariki, na tuko hapa kuleta taarifa hiyo kwa kina na utendeti. Tutafuatilia pia tuangalie wengine ambao waliathiriwa. Kwa sasa narejesha hadi studio kwako Ruga Ival.
Naam, asante sana Laban Shaban. Bila shaka mtazamaji, tunasema makiwa kwa familia hiyo. Hayo ndiyo matokeo ya patashika kati ya wakazi na maafisa wa polisi hapo jana katika eneo la Kitengela. Na bila shaka mtazamaji, tunavyokuahidi na kwamba taarifa hii tunazidi kuifuatilia.